Siwezi weka sufuria kwa kichwa mwanamume. Sufuria mama anapikia niweke kwa kichwa ati chakula ipatikane. Hiyo sifanyi.
Yes. Yes. Finally. Finally. Azimio kwisha. It is finished bwana. Eh? Hai exist. It is finished. Right now bwana, as I've been moving around bwana, even studying my diary. Azimio finished. It is no longer there bwana. Eh? Unajua baba alikuja na ujanja bwana. Eh? Akachukua vijana yake kidogo kidogo akaingiza kwa serikali. Eh? Unajua Azimio ilikuwa ya watu kadhaa kadhaa. Ilikuwa ya watu kama kina Kalonzo, alafu ikakuwa na watu kama kina Eugene, alafu na yeye mwenyewe. Sasa recently baba alichomoka bwana, akajierevusha bwana, akaerevuka bwana, akakuwa mjanja bwana, akachukua watu wake bwana, wale watu wake bwana, akatupa kwa serikali. Eh? Sasa recently tena bwana Eugene ndio yeye amekaa bwana, ameona bwana, amewachwa nje bwana, amebaki useless bwana. Pia naye ameonelea bwana. He has decided bwana, ameonelea ya kwamba pia yeye aende bwana.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ameonelea pia naye ameona bwana, kule kuna keki bwana, amewachwa kwa mataa. Pia na yeye bwana amechomoka bwana. Recently bwana ametangaza bwana. Amesema ya kwamba pia yeye ameenda bwana. Sasa ile yenye imebaki bwana ni ya Kalonzo peke yake bwana. Azimio bwana hakuna bwana. It doesn't exist bwana. Hiyo siasa bwana imeisha bwana. Niliwaambia bwana zamani nilisikia wakisema profesa ya siasa. Nilisikia wakisema profesa ya siasa ni Mzee Moi. Lakini bwana tangu aende bwana, sasa profesa ya siasa mtu mjanja ni Ruto bwana.
Unajua anacheka kwa nini?
Alisalamia baba bwana, yani salamu tu peke yake bwana, akamsalamia bwana, alafu akaleta serikali inaitwa broad based, yes.
Hii ni maajabu.
Venye alileta broad based, baba akachomoka bwana, na mkata bwana, watu yake akawatupa ndani ya serikali bwana, alafu yeye mwenyewe ndiye ameenda ng'ambo. Umeunderstand? Sasa Eugene akaona bwana kuna baridi bwana, amechomoka bwana. Alafu Kalonzo pia naye amebaki huko bwana. Alafu Martha Karua pia naye anahangaika bwana. Azimio hakuna bwana, imeisha bwana. It doesn't exist bwana. Ruto amedivide bwana, ameimaliza. Tuonane, hakuna Azimio.
I almost defected to opposition. But on my way, when I was going to where Raila was, alafu Raila akaniambia niweke sufuria kwa kichwa. Nikarudi kinyume kifudifudi mbio, nikasema mwanaume mzima kuweka sufuria kwa kichwa. Hapo ndio mliniweza. Watu wa Azimio. I was coming but I will not come because siwezi weka sufuria kwa kichwa mwanamume. Sufuria mama anapikia niweke kwa kichwa ati chakula ipatikane. Hiyo sifanyi.
So we are saying as DAP, we cannot and we no longer find it tenable to continue being in a relationship with people who are no longer like-minded with us, who are assisting, aiding and abetting Zakayo in reintroducing harsh taxes. When John Mbadi brings back those taxes, you will not say it's Ruto who has brought those taxes. You would say that Ruto has converted some of our colleagues in ODM to become Zakayos like him. In preparation for the 10th of August 2027 elections. And the party has also said with all our chairmen from all our 47 counties that we'll go back to each of the 47 counties to start an aggressive recruitment drive to prepare our party for the next election, where the Democratic Action Party will be fielding candidates in all positions, from MCA to MP to women rep to governor to senator to the president. And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027.
We will have a presidential candidate for the elections of 2027, Who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa.
Hello.